Karibu mtazamaji wetu wa KILI FM TV Online, niweze kukujuza historia ya ndege maarufu sana duniani anayeitwa tai, na mimi ni msimulizi wako Joshua Mkiramweni almaarufu kama Daddy B The Don. Tai ni moja kati ya aina ya ndege walio maarufu. Umaarufu wake umejikita katika mtindo wake wa maisha ambao ni wa kipekee. Kuna aina nyingi ya tai, mfano kuna tai mwenye mkia mweupe, kuna tai mwenye rangi ya dhahabu, kuna tai wa Ufilipino na kadhalika. Inakadiriwa kufikia aina 60 za tai duniani na wengi wao wanapatikana Afrika, Ulaya na Asia. Tai ni ndege aliye na sifa za upekee hasa kutokana na ufundi wao wa kuwinda. Uwezo wao wa kuona kwa macho ni mzuri kwa sababu anaona umbali mara 7 zaidi ya jinsi anavyoona binadamu. Tai hukadiriwa kuweza kuishi zaidi ya miaka 60 na pindi afikishapo miaka 50 makucha yake huwa yanakuwa yamechomoka, lakini pia vile vile mdomo wake nao huisha makali. Tai hupaa juu sana angani, wala shomoro na kunguru hawawezi kufika huko. Hakuna ndege yoyote mwenye uwezo wa kupaa juu sana kufikia kimo anachofikia tai. Tai ana uwezo wa kuona kitu kilichoko umbali wa kilomita 5. Tai akiona mawindo yake huangalia pale pale na huanza kwenda kukamata mawindo hayo kwa kasi kubwa, haijalishi kama kuna vipingamizi vyovyote njiani. Tai hata badili kuangalia mawindo yake hadi akamate mawindo. Tai hupima kwanza kabla ya kuamini. Tai jike akitaka kukutana na tai dume na wakataka kujamiana, tai jike hupaa kwa kasi kubwa kwenda chini. Wakati huo huo tai dume anafuatia kwa nyuma. Akifika chini huchukua tawi la mti kisha hupaa tena angani na tawi hilo, huku tai dume naye vile vile akiwa anafuata kwa nyuma. Tai jike ataendelea na mchezo huo mpaka ajiridhishe kwamba tai dume huyo yuko vizuri na amefuzu majaribio hayo. Hapo ndipo tai jike atakubali kupandwa na tai dume huyo. Lakini tai anapozeeka, manyoya yake huwa dhaifu na hayatamwezesha kupaa kwa kasi kama hapo zamani. Akiona hivyo huenda kwenye pango mbali na maadui. Akifika humo kwenye pango hujinyonyoa manyoya yote hadi anabaki uchi kabisa. Anaendelea kujificha humo mpaka anaota manyoya mengine, ndipo anatoka nje. Kwa leo niishie hapo kuhusu historia ya tai ndani ya KILI FM TV Online. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu KILI FM TV Online. Mimi ni Joshua Mkiramweni almaarufu kama Daddy B The Don.